Inawezekana bado ulikuwa hujui kwamba kwenye matangazo yako, kwenye hizo video pamoja na picha ambazo unazitumia kwenye matangazo yako, miongoni mwa kitu ambacho huwa kinakuwa ni cha muhimu sana ni namna ambavyo tangazo lako linaweza likateka attention, kwa sababu attention ndio itamstapisha yule mtu ambaye alikuwa ana scroll, ndio itamfanya yule mtu ambaye alikuwa anapita pita pale akae kwa makini, akae mkao wa kula sasa kuangalia hiyo kitu ambayo unatangaza. Kwa hiyo attention ndio kila kitu kwenye matangazo yako. Kama tangazo lako halina uwezo wa kuteka attention, basi linakuwa ni tangazo ambalo haliwezi likakupa matokeo yoyote, kwa sababu kila mtu atakuwa analipita, kila mtu atakuwa analipita. Kwa hiyo you need to create attention kwenye hizo ad creative ili kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye anapita pale, kama ni yule kweli ambaye ni target yako, basi lazima atulie na aweze kulisoma hilo tangazo lako, kwa sababu kulisoma ndio kutampa pia nafasi ya yeye kuamua hiyo product aichukue ama afanyaje. Sasa kwenye episode ya siku ya leo nataka nikazungumzia baadhi ya mbinu ambazo huwa nazitumia wakati wa kutengeneza ad creative, kwa maana ya picha na video ambayo ina uwezo wa kuteka attention ya mtu na akachukua action ambayo naitangaza. Hizi ni mbinu ambazo unaweza ukazitumia pia wewe na zikakupa matokeo ambayo yako vizuri zaidi. Kitu cha kwanza ni kutumia bright colors. Nikizungumzia bright colors nazungumzia rangi ambazo zinang'aa sana, rangi ambazo ni mtu hata kama labda alikuwa na, let's say, ana changamoto labda ya kuona kwa mbali, ama kuna namna ambavyo anaweza akawa labda na kisingizio chochote kwamba hakuna kitu kinachoonekana vizuri. Kwa hiyo the moment umetumia zile bright color, inakuwa ni rahisi yeye kuweza kuyasoma yale maneno kiurahisi bila kutumia nguvu kubwa sana, tofauti na ukitumia labda maneno labda ya kufifia fifia, rangi fulani ambazo haziwezi zikaonekana vizuri, labda umechukua labda ni rangi white labda, and then wewe ukaja ukaweka tena rangi nyingine juu ya white ambayo haiipi nafasi hiyo nani kuweza kuonekana vizuri rangi ambayo umeiweka juu ya background yako. Ni namna ambayo utakuwa unapoteza watu wengi sana na hawezi wakateka attention vizuri. Lakini in case kama labda umetumia labda background labda ni white and then maandishi pale umeweka ya bright color, let's say black, umeweka black pale, white kwa black ni namna fulani hivi inakuwa yanaonekana vizuri. Hata mtu kama alikuwa anapita pita ni rahisi kuweza kuyasoma hayo maneno kwa sababu ni rahisi kuweza kusomeka na yanakuwa yanaonekana vizuri. Kwa hiyo hii ni mbinu ya kwanza. Kisha unatumia bright colors, na sio kwenye nani tu, sio kwenye font tu, bright colors hata kwenye hizo picha ambazo unazitumia pale, hakikisha zimeeditiwa vizuri kwa na color ambayo inavutia, color ambayo ni bright sana. Na kitu kingine cha pili ambacho unaweza ukakiongeza ni kutengeneza zile tunaziitaga unexpected hooks, yani unatengeneza hook ambayo hakuna mtu ambaye anaweza akadhania kwamba ni tangazo. Yani mtu hata akiona anza kujiuliza, sasa huyu jamaa hapa alifikiria nini kuweka hiki? Kuna watu naonaga labda anatumia zile tunazitaga transition hooks, labda anachukua ka video kingine anakaweka mbele pale kwa ajili ya kuweza kutega. It's okay, unaweza ukaamua pia ukafanya hivyo kwa ajili ya kuteka attention, na mwisho wa siku hakikisha tu una represent kitu ambacho kitakuwa ni interested, kwa sababu ile ukitumia inabidi kitu kinachokuja mbeleni kiwe ni kikali zaidi kwa ajili ya kuweza kumbakiza mtu pale atazame vizuri. Kwa hiyo ni lazima utengeneze hayo mazingira ya kuweka hizo unexpected hooks ambazo zitamshawishi. Sijui kama tumeelewana. Nikizungumzia unexpected hooks, kwa mfano niliotolea, kwa mfano huo wa zile transitional hooks, let's say labda kuna mtu labda alikuwa analuka and then kuna ajali kama alikuwa anataka kutokea fulani hivi, afu unafanya transition kuja kutangaza hiyo product yako. Kwa hiyo ule muda ambao mtu alikuwa na concentrate aone ni kitu gani ambacho kinaenda ku happen, kwa hiyo mtu ambaye alikuwa anataka kupata ajali anajikuta amedumbukia kwenye tangazo lako. Ni miongoni mwa mbinu ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuweza kugrab attention ya mtu ambaye atakutana na hilo tangazo lako. Ni mbinu ya muhimu sana ambayo itakusaidia wewe kuweza kuteka attention na ukaweza kupata watu wengi zaidi ambao watatazama na wataamua pia kuwa wateja kwenye hiyo product ama service ambayo unaitangaza. Na mbinu nyingine ni kutumia bold text. Watu wengi sana wanaangalia hizi content ama hizi ads kwa simu. Kwa hiyo simu usipoweka zile baadhi ya content font ambazo ni bold kidogo, kuna watu wengi ambao kwa unawapoteza sana ambao hawawezi wakasoma vizuri kwenye hayo manani, hawawezi wakaona vizuri kwenye hayo matangazo. Kwa hiyo sio kwamba utumie bold full sasa kwamba tangazo lote umelipiga bold ni kitu ambacho hakitakuwa sahihi, lakini kuna baadhi ya sehemu ambazo inabidi kutumia bold text. Kwa mfano kwenye kutengeneza labda headline unaweza kutumia hizi bold text kwa ajili ya kuweza kuongeza namna nzuri ya kuweza kuonekana kwa hiyo ads ambayo umeiweka. Hii ni mbinu ya muhimu sana, lakini pia mbinu nyingine ambayo huwa naitumia ni storytelling, eh? Yaani usiweke tu video ama usiweke tu picha ambayo ipo kavukavu hivi, lazima wa connect watu na story, eh?
Yaani lazima utafute mazingira yote ya kuwa connect watu na story yoyote ambayo inahusika na hiyo product yako. Hii ni mbinu ambayo itakusaidia sana wewe kuweza kuteka attention vizuri kwenye hayo matangazo yako na watu wakaweza kununua hiyo product ambayo unaitangaza kiurahisi kabisa. Hizi mbinu zitakusaidia sana, pamoja na hii mbinu nyingine ya bonus ambayo na kuongezea kwa maana ya dynamic videos. Hii ni special sana kwa watu ambao wanatumia yale matangazo ya video. Usishuti video ikiwa location moja afu ni ya tangazo. Usishuti video ambayo inaonekana mwanzo mwisho sehemu moja. Ni video ambayo itakuwa ni vigumu sana kuweza kukupa matokeo mazuri, kwa sababu watu wanataka kuona zile changes. Mtu ameona labda ulikuwa umekaa hapa, umeenda wapi, umefanyaje? Yani unampa zile heka heka ambazo yeye mwenyewe atakuwa anaitazama hiyo video mpaka mwisho, kwa sababu haitakuwa bored. Lakini ukionekana wewe na display lako hapo umekaa mpaka mwisho, hamna hata chochote ambacho kinabadilika, hiyo inakuwa ni changamoto sana. Watu wanakuwa wanawahi kuwa bored, na mtu akishakuwa bored tayari hawezi akadigest hiyo content ambayo umeiweka, na mwisho wa siku ndio hivyo tunajikuta umepoteza wateja wengi sana. Kwa hiyo hizi ni mbinu ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kuteka attention kwenye matangazo yako, na mwisho wa siku ukapata wateja ambao watakuja kuchukua product, wateja ambao watakuja kununua product ama service ambayo una advertise, na mwisho wa siku biashara yako ikaendelea kusonga mbele kama ilivyo lengo la hii podcast, kwamba ni kuhakikisha unapata knowledge ambayo ni sahihi kwa ajili ya kukupa nafasi nzuri ya kutengeneza matangazo ya Facebook pamoja na Instagram ambayo yatakupa matokeo ambayo yako bora zaidi. Kwa hiyo kama una ndugu, jamaa au rafiki ambaye unahisi hii podcast inaweza kuwa na msaada kwake, basi tafadhali share naye, lakini pia usisahau kuniachia comments kitu gani ambacho umejifunza na ni kipi ambacho unataka kujifunza kupitia hizi episode ambazo zinakuja kila siku. Mimi naitwa Joram Tanzania.